Watu wengi tumekuwa tukipiga mswaki kwa mazoea, tukipiga mswaki kama utamaduni tu, lakini hatufahamu katika kupiga mswaki kuna faida, kuna hasara, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yapo kutokana na swala zima la kupiga mswaki. Wataalamu wanasema kwamba kuna vijidudu na bakteria zaidi ya milioni 10 katika kinywa cha binadamu. Najua inaweza kukutisha, lakini isikogopeshe, kwa sababu wataalamu wanafafanua kwamba bakteria hawa na vijidudu hivi vinatusaidia kuweza kulinda kinywa chetu na afya yetu ikawa safi ya kinywa. Jina langu ni Joshua Michael, karibu katika Nijuze ya UoI TV. Na siku ya leo nakwenda kukujulisha mambo muhimu ya kuyazingatia kabla ya kupiga mswaki, baada ya kupiga mswaki na pia katika zoezi lenyewe zima la kupiga mswaki. Kuna mambo makuu matano. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya wakati unapiga mswaki, unapaswa kupiga mswaki si chini ya dakika 2. Wengi wetu tumezoea kupiga mswaki kwa haraka zaidi, huenda kwa sekunde 1, sekunde 5, sekunde 10 ama sekunde 20. Unaona? Lakini wataalamu wa kinywa cha afya wanashauri kwamba tunapaswa kupiga mswaki kwa dakika zisizopungua 2. Ina maana unaweza ukapiga kwa dakika 2, 3 na kuendelea, lakini zisiwe chini ya 2. Kwa nini wanashauri hivi? Wanashauri hivi kwa sababu kuna faida nyingi sana. Kinywa chako ukitumia dakika 2 kitakuwa kimekuwa safi na kimeweza kutakata ipasavyo. Hivyo kama ulikuwa unatumia sekunde kadhaa, dakika 1, basi kuanzia leo ufahamu kuwa unapaswa kutumia si chini ya dakika 3. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unapaswa kulizingatia wakati wa kupiga mswaki. Jambo jingine ambalo unapaswa kulizingatia katika swala zima la mswaki kwa ajili ya faida ya afya yako ni kwamba epuka kuhifadhi mswaki karibu na vyoo au karibu na choo. Dunia ya sasa, dunia ya utandawazi, wengi wetu tunapokuwa tukijenga nyumba zetu au nyumba nyingi zimekuwa zikijengwa, ndani tunakuwa tuna self, kitu kinaitwa self, yani tunakuwa tuna choo humo pia tuna bafu. Kwa hiyo wengi wetu tumekuwa na utaratibu wa kuacha miswaki chooni mle, kwa sababu kuna bafu na choo unaacha mle. Sasa wataalamu wa afya wanakuambia kwamba kitu hiki si kizuri kwa sababu zifuatazo. Mle chooni kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatoka. Kuna hewa ambayo si nzuri. Hewa ile inapotoka na kuingia katika mswaki, basi inaweza kuja kukuletea shida baadaye. Kwa hiyo wataalamu wanashauri tunapaswa kuepuka kuweka miswaki yetu katika vyoo. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu cha kukizingatia ni kwamba baada ya kumaliza kupiga mswaki, hakikisha mswaki wako unauosha kwa maji masafi. Kivipi? Unapomaliza kupiga mswaki, mswaki wako uchukue, alafu baada ya kuchukua mswaki wako uoshe kwa maji taratibu, maji yanayotiririka, maji yanayomwagika kwenda chini. Kitu kile kina faida nyingi sana. Faida mojawapo ni kwamba utaondoa uchafu wote ambao ulikuwa katika mswaki wako, ambao umetoka katika kinywa chako, utautoa wote, na pale mswaki wako utaweza kuwa safi. Na pia wakati mwingine utakapohitaji kutumia mswaki wako, basi itakuwa ni vyepesi, utakuwa na shida tena, kwa sababu tayari mswaki wako utakuwa uko vizuri. Kwa hiyo hakikisha unatumia maji safi katika kuosha mswaki wako. Baada ya kuosha, nini kinafuata? Hii ni hatua nyingine, hatua ya 4. Baada ya kuosha mswaki wako, hakikisha unausimamisha, unauhifadhi kwa kuusimamisha. Wataalamu wanashauri kuwa unaweza ukawa na kopo au unaweza ukawa na kitu ambacho ni kizuri au ambacho kinaweza kikafanya mswaki wako ukausimamisha vizuri, alafu ukishausimamisha vizuri basi mswaki wako utaweza kukauka na mambo yatakuwa safi. Kuna faida nyingi sana za kuhifadhi mswaki kwa kuusimamisha. Faida mojawapo kubwa ni kwamba mswaki wako utaweza kupigwa na hewa nzuri, hivyo kama kuna bakteria au kuna vijidudu vilikuwa vimebaki katika mswaki kutoka kwenye kinywa chako, vinaweza vikatoka vyote na vikafa kutokana na ile hewa nzuri ambayo inapuliza mswaki wako, na hivyo utakuwa umeweza kujiondoa au umejiepusha na magonjwa kadha wa kadha. Kitu cha mwisho ambacho unapaswa kukifahamu, na kabla sijakuambia kitu hichi, naomba nikuulize swali, ndugu mtazamaji wa UoI TV. Je, wewe umetumia mswaki wako kwa muda gani? Naomba ujijibu kimoyomoyo kwamba umetumia mswaki kwa muda gani. Wengi wetu tumekuwa na tabia ya kutumia mswaki kwa muda mrefu. Kuna mwingine anatumia mswaki kwa zaidi ya mwaka mzima, miaka 2, miaka 4, miaka 5. Kitu hiki wataalamu wanasema si sahihi na si kizuri, kinaweza kukuletea athari katika kinywa chako. Kwa hiyo sasa, je, tunapaswa kutumia mswaki kwa muda gani? Ni swala ambalo kila mtu anatamani kulifahamu. Basi leo katika Nijuze napenda kukwambia kwamba Mswaki unapaswa kuutumia kwa chini ya miezi mitatu, yaani upaswa kuzidi miezi mitatu. Wataalamu wanasema si lazima uweze kuhesabu kwa kalenda kwamba ulinunua tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Hapana, unaweza pia ukautazama mswaki wako katika hali gani, ukaona kama hii hali si nzuri, kwa hiyo napaswa kubadilisha. Kwa hiyo ukigundua hilo, licha hata kufikisha hiyo miezi mitatu, unaweza ukabadilisha na mambo yakaweza kwenda sawa. Kwa hiyo usizidishe miezi mitatu, unaweza kutumia mwezi mmoja, miezi miwili na kuendelea. Hata kwa wale ndugu zangu mabachela, tunapaswa kubadilisha. Kwa bachela hapana, badilisha mswaki, tumia kwa muda mfupi, then unabadilisha, unanunua mwingine na maisha yanakwenda sawa. Hizo zilikuwa ni hatua muhimu za kuzingatia kabla, wakati na baada ya kupiga mswaki wako. Naamini utakuwa umeweza kuhabarika na kuweza kufahamu, na siku ya leo na kuendelea utaendelea kuwa ni mwanafunzi mzuri wa UoI TV, lakini pia utaenda kuwa mwalimu mzuri wa mtu mwingine ambaye hajaweza labda kutazama kitu hiki. Jina langu ni Joshua Michael, ulikuwa nami katika Nijuze ya UoI TV. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. UoI TV, tulonge kidigitali.